Yes, bana, once again, ladies and gentlemen, I'm back again on the air. Jina langu naitwa PresenterDax. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia una turn on notification ili tuwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapopandishwa kwenye akaunti yetu hii ya YouTube.
Bana, is a beautiful day, beautiful time, beautiful moment. Baadaye unafahamu ya kwamba tangu mwaka huu wa 2024 uanze, mtu mzima official ALIKIBA ambaye ni bosi na mkurugenzi kutokea record label ya Kings Music, lakini pia founder wa Crown Media au president wa Crown Media, King Kiba hajaachia official project kwa mwaka huu wa 2024. Lakini kama utakumbuka, ALIKIBA kwa mwaka huu 2024 ameshirikishwa na baadhi ya artist. Tumeona msanii Nandy kwenye Da Remix alimshirikisha mtu mzima King Kiba, moja ngoma ambayo mpaka muda huu imefanya vizuri sana kwa hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na nje ya mipaka. Ukizungumzia miongoni mwa ngoma kubwa ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2024 na still bado zinafanya makubwa ni pamoja na Da Remix ya Nandy featuring ALIKIBA. Lakini pia ALIKIBA ameshirikishwa na producer Mocco Genius, amesikika hapo kwenye project yake mpya ya Mocco ambayo imeachiwa kwa mwaka huu wa 2024. Tukizungumzia official project kutoka kwa ALIKIBA kwa mwaka huu bado haijatoka, lakini utakumbuka wiki kama mbili nyuma zilisambaa video clip ambazo zilikuwa zikimuonesha ALIKIBA akiwa studio za Kings Music akiwa na producer ambaye this time anajiita ni producer namba 1 hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki, huyu si mwingine bali ni mtu mzima S2kizzy aka Zombie. Leo alikuwa studio akiwa na baadhi ya artist kama Billnass, alionekana akiwa naye studio, kulikuwepo na Nandy, alikuwepo Maua Sama, alikuwepo Jaiva, alikuwepo Lord Music. So hao ni baadhi ya artist ambao walionekana na King Kiba wakiwa studio za Kings Music wakipika project mpya. Lakini pia kama utakumbuka kwenye birthday ya mtu mzima official ALIKIBA ambayo ilifanyika miezi kadhaa nyuma, ALIKIBA alishare baadhi ya ngoma ambazo soon zitaenda kutoka kwa mwaka huu wa 2024. Na hizo project nimezinyaka, na hii ni moja video clip ambayo ilikuwa ikiwaonesha ALIKIBA pamoja na washikaji zake wakifurahia birthday yake, ambapo hapa kuna baadhi ya kazi ambazo zilichezwa, na hizi ni kazi ambazo zipo studio tayari zimeshafanyika, still tu bado zinasubiriwa kuachiwa official kwa mwaka huu wa 2024. Mimi ni sio mwongeaji sana, hebu kwanza sikiliza hizi project za mtu mzima King Kiba ambazo soon huenda zikasikika masikioni mwetu.
Sasa unajua nini bro? Juzi kati hapa nilipita studio nikasikiliza kati ya projekti zako ambazo hazijatoka. Kuna moja inaitwa Low. Yaani ni sumu sana hii. Hebu tubariki hata akapela basi. Akapela tu. Akapela tu. Akapela tu atupe. Eh? Hapa sina, nipe akapela na nyingine. Eh? Twende akapela wanangu, tumsikilize King wanangu, twende akapela. Okay.
It's your love that turns me on. Mashallah, uko so natural.
Cheers astaghfirullah.
Wewe nami, we pacha nami, unadunda roho.
Cheers. Okay.
Nikifikiria kuachwa nguvu sina.
Piga kelele kwa ALIKIBA. Sijamaliza bado, sijamaliza. Kuna hii hapa nyingine japo kiduchu. Twende nao, twende nao, twende nao, wai. Twende nao, twende nao, twende nao, wai. Twende nao, twende nao. Everybody say yeah. Yeah. Oh, oh. Sema ALIKIBA. Sema ALIKIBA.
Umewatana angusha sana, wangu sana, mpaka wakanda niachenda.
Yes bana, kama ulivyosikiliza hiyo project, unaweza uka drop maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section ukaniambia umezionaje kazi hizo. Yeah, ni ngoma kali. Endapo kama official ALIKIBA ata drop official au zikoje, niachie maoni yako hapa katika uwanja wa comment section. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network kwa jina moja tu, yani PresenterDax. Bye bye,